Ambao anaitwa William Ruto, na yeye kwa miaka 10 amefanya kampeni zake mwenyewe, amechaguliwa kuwa, lakini kwa miaka 10 ameotea, anafanya kazi yake binafsi mpaka Uhuru ndiye kufanya kazi kwa Wakenya wote. Kwa hivyo mimi nasema hivi, kama kweli Ruto anasema yeye ni mwanaume, kwa sababu nimesikia vile alijibu Rais Uhuru jana, kama yeye ni mwanaume kweli, ni mwanasiasa shupavu, afanye kama Jaramogi Oginga Odinga alifanya. Ukiona ya kwamba kazi haiwezekani, unajitoa. Lakini amekuwa kupe, amekuwa kupe. Ruto amekuwa kupe, Ruto amekuwa kupe. Na huyu kupe tutampatia dawa, na dawa ni ODM. Uhuru Kenyatta wakifanya kazi na Raila Amolo Odinga. It is absurd. It is sinful. It is unconstitutional for the principal assistant of the President of the Republic of Kenya to be the principal person who is undermining the authority of the President of the Republic of Kenya. Na mnajua hata kule mbinguni paradiso kulikuwa na malkia mkuu ambaye alikuwa anaitwa Lucifer, ambaye ni ibilisi mkuu. Ruto ana sifa za Lucifer. Ruto ana sifa za ibilisi. Amemwacha kiongozi ambao amesimamia kule juu. Na mimi naona ya kwamba kazi yake tutamaliza tarehe 9 mwezi wa 8 kumchagua Raila Amolo Odinga kuwa rais wa Kenya wa 5.
Bathe kocha mogik en mar mine moting'o nyithindo e lwetgi. Kik idhi ni ting'o nyathi. Laini mar ariyo en mar mine madongo ma johigni 50 kadhi malo. Laini mar adek in gi kura. Bas bathe kanyo en mar laini mar jodongo.